Hawa Abdurrahman Ghasia, atafuatiwa na Mheshimiwa Hamidu Bobali.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi nianze kwa kukupongeza wewe binafsi kwa kazi kubwa sana unayoifanya katika kuliongoza ili bunge letu na hasa kulifanya bunge la viwango. Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba sio mswada, lakini nilikuwa nafikiria na hii korona, kama usingekuwa umetuhamishia kwenye bunge la kidijitali, sijui tungefanyaje, kwa sababu sasa hivi tunapiga kura kupitia vishikwambi vyetu, tunajirejista, tunafanya kila kitu kupitia huko. Sasa kama tusingekuwa tumepata iPad ambayo vishikwambi, sijui maisha yangekuwaje Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nakupongeza sana, sijui ulijua kwamba kutakuja korona au uliota, lakini vyovyote iwavyo, Mwenyezi Mungu alivyokuongoza kwa kweli ni pongezi sana, umelifanya bunge letu liweze kuendelea bila changamoto kubwa zaidi. Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa kutuletea sheria hii ambayo inaangalia uvuvi katika Bahari Kuu. Mheshimiwa Spika, lengo la mswada huu ni kusimamia na kuendeleza uvuvi kwa Bahari Kuu, na mambo yaliyozingatiwa katika mswada huu au sheria hii ni pamoja na kuweka vivutio kwa meli za wazawa na wawekezaji wa ndani. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba kama inawezekana waziri wakati anatunga kanuni aangalie uwezekano pia wa kuweka mazingira ambayo wazawa wanaweza wakaingia ubia na wawekezaji wa nje, sio tu kwamba kuwe na meli za wazawa na meli za wa nje, lakini pia kuweke na utaratibu wa kuwa na swala zima la kuingia ubia. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naangalia katika ukurasa wa 18 kwenye swala la appointment ya Director General wa Mamlaka ya Bahari Kuu nchini, ambapo inasema kwamba awe na first degree na uzoefu wa miaka 7. Mie Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba pale ingewekwa at least first degree, kwa maana kwamba anaweza akawa na masters na nani nyingine, kwa sababu kuweka tu awe na first degree mtu anaweza akaona ndio kinani hicho, labda iwe imeshindikana ndio twende huko, lakini kwa viwango ambavyo tumefikia sasa hivi, mimi sidhani kwamba hii first degree sasa hivi, mimi naona kama sasa hivi ni kama kidato cha 6, Mheshimiwa, kwa hatua ambayo tumefikia. Mheshimiwa Spika, swala jingine ambalo wenzangu wamelizungumzia, hii sheria ili iweze kutekelezeka, swala la kuwa na bandari haliepukiki, kwa sababu unavyoenda katika makosa yaliyoainishwa ndani ya sheria hii ni pamoja na kuvua samaki ukamkata, mfano papa, ukamtoa mapezi yake alafu ukamtupa baharini, huo ni uvuvi haramu. Lakini kama tunayo bandari ya uvuvi, ina maana watu watavua au samaki wasio wahitaji, au watavua papa watahitaji mapezi ambayo ndio yana thamani kuliko papa mwenyewe. Kwa sababu kuna bandari ya uvuvi, watapeleka hao samaki ambao hawawahitaji kwenye hizo bandari, ambao kwanza itatuongezea upatikanaji wa taarifa sahihi za uvuvi unaofanyika huko, pia itatuongezea kupata mapato sahihi ya serikali, na tatu itatuwezeshea pia kupata hao samaki ambao kwa namna moja au nyingine, wale ambao sio lengo la mvuvi au meli iliyokwenda kuvua, ina maana badala ya kuwatupa huko baharini wakajifia, wataletwa, ambao pia itakuwa ni biashara, kwa sababu bado kutakuwepo na watu wengine ambao watawasafirisha nje ya nchi, na hivyo kuisaidia serikali kupata mapato mengi zaidi. Pamoja na hayo, hii bandari ya uvuvi Mheshimiwa, itasaidia kutoa ajira na itasaidia pia kwa sababu watatumia bidhaa zetu, watatumia mafuta yetu, watatumia kila aina ya njia. Na kama nilivyotangulia kusema mwanzo, Bila kuwa na bandari ya uvuvi, hii sheria itakuwa ngumu kwa baadhi ya makosa ambayo tumeainisha katika mswada wetu. Mheshimiwa Spika, nimalizie tena kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa kuleta sheria kama hii muhimu sana, na nina imani kabisa kwamba swala la ununuzi wa meli na swala la ujenzi wa bandari vitaenda sambamba na sheria hii ili iweze kutekelezwa. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana na kushukuru sana Mheshimiwa Hawa Ghasia. Ni kweli huyu Director General amepewa mamlaka mengi. Yaani actually sheria hii ni kama vile inamuunda actually Director General kuliko hata mamlaka yenyewe, so to say generally. Anakuwa member mahali pengi sana. Kwa mfano kwenye Technical Advisory Committee, Mheshimiwa Waziri, katibu wa hii Advisory Committee ni Director General. Sijui hata umuhimu wa hili ni nini, kwa sababu hii ni kamati ya kushauri. Sasa yeye anakuwa ni katibu wa kamati ya kumshauri yeye. Kwa hiyo hata taarifa za kamati hiyo za kujishauriwa yeye anaandika yeye tena. Sidhani kama kuna ulazima. Anaweza kawa memba lakini sio katibu wa kamati. Sijui, huenda labda na maelezo mazuri maeneo hayo.